Akothee ni mama na mwanamuziki kutoka Kenya, mama wa watoto watano ambapo wawili ni wa kiume na watatu ni wa kike. Amekuwa single mother maarufu kulingana na shughuli mbalimbali anazozifanya, lakini pia na drama mbalimbali ambazo amezipitia. Mwanamama huyu mwaka huu aliweza kuolewa mtu ambaye anaitwa Dennis, lakini jina maarufu alikuwa anamuita Omosh kutoka Switzerland. Na baada tu ya kuingia kwenye ndoa haikuchukua muda mrefu wakaachana. Mwanamama huyu ameweza kufunguka sababu ambazo zilimpelekea yeye kuachana naye. Kwanza alianza na sababu ambazo zilisababisha yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu huyu, kwani anadai wakati ambapo amekutana na huyu Omosh ilikuwa ni wakati ambao amegombana kabisa na familia yake, hakuwa na mtu wa kuzungumza naye, hivyo ile loneliness ilimsababisha kujisikia vibaya, na alipotokea Omosh na kuingia naye kwenye mahusiano alikuwa ni faraja kwake, hivyo anafurahia hata kama wameachana, ule wakati ni wakati aliomuhitaji. Na kitu kilichopelekea akaingia kwenye ndoa baada ya kuona umuhimu wa Omosh kwenye maisha yake kwa wakati ule, Omosh alimpropose kwamba anahitaji kumwoa na hakuchukua hata muda kidogo kuweza kumkatalia, kwani alikuwa amechoshwa na mambo mbalimbali anayoyapitia maishani. Mwanamama huyu aligundua mambo mengi sana kutoka kwa Omosh ambayo hakuyafurahia na wala hakuweza kuyavumilia. Hivyo hizo nazo zilikuwa ni moja za sababu ambazo zilipelekea yeye kuachana na huyu aliyekuwa mume wake. Hivyo anaheshimu privacy na ameahidi kwamba hataweza kumtangaza kwa kitu chochote kibaya au kizuri. Hebu chukua wakati wako kumsikiliza hapa mwanamama huyu akizungumza.
When we were in honeymoon, I found out some things that I could not keep up with. And then I was like, okay. And then he asked me, will you leave me? I said, no, I love you. And then when I was leaving Switzerland in July, at the airport, he asked me, will you leave me? I said, no, honey, I love you. But for sure, I had already left. Mimi ni yule dem na kuachanga kama bado niko kwa relationship, imagine. Yani hata utajua. So guys, that was just a short while. I will not go into details. It doesn't matter. I respect Dennis Omondi. We came from afar. He gave me what I needed by the time I needed it. He came in during the time we had big fights with my family and I was written off. Nobody was talking to me. I was on my own. So I found a shoulder, and the moment he just said, will you? Na nikajibu, marry me.